Mwezi Novemba wa mwaka 2019 ulikuwa ni mwezi wa maajabu sana katika soka na ni moja kati ya miezi ambayo inafaa kuingia katika kumbukumbu ya soka kwa Tanzania bara kwa mwaka 2019. Katika mwezi huu ulikuwa ni mwezi wa masekeseke ya kila aina. Mwezi huu ndo mwezi wa kipekee ambao makocha 6 wamefukuzwa katika timu za VPL ndani ya mwezi Novemba mwaka 2019. Tukianza na kocha wa kwanza alikuwa ni Mwinyi Zahera ambaye alikuwa akifundisha na alikuwa ni kocha mkuu wa timu ya Yanga African ama Yanga wenyeji wa Jangwani. Kocha wa pili alikuwa ni Malale Hamsini ambaye alikuwa akifundisha Ndanda FC. Kocha wa tatu alikuwa ni Jackson Mayanja ambaye alikuwa akifundisha KMC na ambaye alikuwa kocha mkuu wa KMC. Lakini kocha wa nne alikuwa ni Amri Saidi ambaye alikuwa ni kocha mkuu ama alikuwa ni mwalimu ambaye aliweza kuiongoza Biashara United. Na kocha wa tano alikuwa ni Patrick Aussems ambaye alikuwa ni kinara ambaye ameweza kuipa Simba mafanikio ya hali ya juu katika msimu wa michezo, msimu wa mwaka 2019 2020, ambaye alikuwa akifundisha Simba Sport Club na akiwa kiongozi mkuu ama mwalimu mkuu katika timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Lakini kocha mwingine na kocha wa mwisho alikuwa ni Juma Mwambusi. Habari kuhusiana na Juma Mwambusi inasadikika kwamba yeye ndiye aliandika barua. Juma Mwambusi aliandika barua ya mwenyewe ya kuweza kujiuzuru, ambaye alikuwa akifundisha Mbeya City. Kwa hiyo nadhani mwezi huu ni mwezi wa kipekee ambao umeweza kuingia katika rekodi ya makocha kuwahi kutokea. Makocha wengi wameweza kufukuzwa na hatimaye wengine wameweza kujiuzulu wao binafsi. Na swali fupi sana kwa wewe shabiki wa soka ama mfuatiliaji sana wa soka la Tanzania bara pamoja na soka la Ulaya. Je, unadhani ni sahihi kwa makocha hawa wengi mfululizo kiasi hichi kuweza kuondolewa wakishindwa kuperform vizuri katika mechi zao ama katika timu zao vile ambavyo waliahidiana katika mikataba? Tushiriki pamoja, andika comment chini ya video hii ili tuweze kwenda sambamba. Kama wewe ni shabiki wa soka, tukutane mashabiki wa soka wengi na hatimaye mawazo yetu yaweze kutengeneza kitu kimoja. Na hii ni Zaleo TV. Moja kwa moja katika stori za soka na habari zote za kiburudani, tafadhali tufuatilie moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu ya Zaleo TV. Tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali katika kila ambacho tutakuwekea, utakuwa ni mtu wa kwanza kuhabarika nacho. Shukrani sana, panapo majaliwa tutakutana tena. Na hii ni Zaleo TV, na kutakia siku njema.